Ashabihi wa man sanna bisunnati ila yaumi din, amma ba'd. Kila sifa njema, sifa kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye aliyeniumba mimi na wewe, baada ya kuniumba mimi na wewe akaniruzuku, ima akaturuzuku, hakutuacha tuishi hivyo hivyo kama wanyama, bali aliwatuma mitume waje watuoneshe haya Allah kakataza na haya Allah subhanahu wa ta'ala kaamrisha. Yeyote yule ambaye atakayefuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaamrisha, basi huyo ameongoka, amefaulu duniani na akhera. Na yeyote yule ambaye atakayefeli, yeyote yule ambaye atakayekwenda kinyume na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaamrisha, basi huyo ameanguka motoni. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tulinde kuwa miongoni mwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawakasirikia na kawafukuza katika neema zake. Waja wa Allah, makarimu wa Allah, mimi nasimama mbele yenu kwa kuwakumbusha tu miongoni mwa mambo ambayo yanayokuwa sababu ya mimi na wewe dua zetu leo hazipandi. Mimi na wewe, miongoni mwa mambo ambayo yanayotufanya mimi na wewe dua zetu hazipandi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wama qadarullaha haqa qadrihi, Allah subhanahu wa ta'ala hatujampa cheo chake. Mimi na wewe tunadai ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tunamjua, lakini bado hatujatekeleza yale ambayo kayaamrisha. Hiyo ndiyo sababu ya mimi na wewe dua zetu tunainuaga mikono usiku na mchana, lakini hazipandi. Leo mimi na wewe Waislamu, ukitazama maisha ambayo tunayoyaishi ndani na ahadi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kazitoa ndani ya Qur'ani, hatungeishi maisha ambayo tunayoyaishi, lakini kwa kuwa tumekengeuka yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katuamrisha, kwa kuwa tumekaa tukamnyima haki Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana maisha leo ni magumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitufundisha ya kwamba miongoni mwa zama za mwisho watu watapenda mambo matano wasahau wengine matano. Miongoni mwa hayo mambo matano, watu watawapenda viumbe, watu watawatii viumbe na washindwe na wamsahau yule ambaye aliyeviumba viumbe hivyo. Leo mimi na wewe, mtu ipo tayari kuvaa na akajistiri kwa kuwa mtu ndiye aliyemwamrisha. Wewe kama haujistiri, mimi sitakuoa, na unakuwa tayari kujistiri. Mtu huyo unasahau ya kwamba hana kasho wala nini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana jahannam, alikuamrisha ujistiri, wewe haujistiri. Wama qadarullaha haqa qadrihi, Allah subhanahu wa ta'ala hatujampa cheo chake. Wewe hauwezi ukaenda kwa mshirikina alafu useme Allah anampa cheo chake. Yani tunashindwa kumpa Allah haki zake. Waislamu wallahi, katika hii hali, katika haya mazingira hatutafika fasi hata moja. Mimi na wewe leo kesi zetu ziko pale kuzeni kwa sababu gani? Allah baada ya kuona kama Qur'ani haifai, aliyeyasema Allah subhanahu wa ta'ala hayafai, tuliamua kupelekana wapi? Penye tunapelekanaga. Jambo la pili kwa kumalizia, kwa kuwa kiongozi tayari ameshafika, ni Waislamu wallahi wa leo tunaamini Qur'ani. Nani ambaye asiamini Qur'ani hapa? Lakini Qur'ani hatuitekelezi, hatutekelezi yale ambayo yamo ndani ya Qur'ani. Wazinifu, wewe ambaye unayezini usijidai ya kwamba wewe unatekeleza yale ambayo yako katika Qur'ani, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekataza msikurubii. Hapana, msikurubii zina. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza, na tunayasoma hayo lakini hatuyazingatii. Enyi msio waheshimu wazazi wenu, enyi msiosali, Allah subhanahu wa ta'ala anasema adhabu kali itawapata wale wenye kusali. Wenye kusali watu gani? Wale ambao wanaosali ili watu wawaone. Wengi wetu tunasali ili watu watuone. Ukweli uongo? Wengi wetu unakutana hatusali, tunasali vilioni ili ionekane na sisi tunasali. Subhanallah. Illa tusallu alyawma famata tusallun, ikiwa hatutosali leo tutasali lini Waislamu? Annasu bi anna almauta la yakhtaru alumra, tumesahau ya kwamba kifo hakitazami umri. Kam mina shababu la yusallun, wangapi katika vijana wenzangu hatusali? Tumesahau ya kwamba kifo kinakuja ghafla. Qur'ani tunaisoma kama kasuku, mashallah, sauti nzuri, lakini hatutekelezi yale ambayo yamo ndani ya Qur'ani. Mawaidha tunayasikia usiku na mchana. Kwa kumalizia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma nasu ma dhukiru bih, waliposahau yale walioyakumbushwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje baada ya kusahau yale ambayo tunayoyakumbusha usiku na mchana? Nyinyi acheni uzinifu, Nyinyi acheni kuchonganishana, nyinyi ungeni undugu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waliposahau yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowakumbusha katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alifungua milango ya kila kitu. Wewe ambaye unabeba waume za watu ukaona unafanikisha, wewe usikae ukaona uko katika starehe, basi Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia milango ya shari na kheri, ili Allah subhanahu wa ta'ala mwisho akutumbukize katika shimo la Jahannam. Waja wa Allah, chunguza nafsi yako, bali linsanu ala nafsihi basira. Wewe ukiona unamwasi Allah na kufungulia milango ya riziki, unamwasi Allah wachumba ni wengi, unamwasi Allah magari unayo, unamwasi Allah unachekewa na kila mtu, wewe usikae ukakaa ukajidai ya kwamba wewe umo ndani ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema anafungua milango ya kila kitu, akhadhnahum baghtatan, baada ya kuenjoy wewe maisha, Allah anakuchukua ghafla. Wangapi ambao walikuwa wanamuasi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala aliwanyamazisha. Itakuwa ni mimi na wewe, itakuwa ni mimi na wewe, waja wa Allah. Wadada zangu, namalizia kwa kuambia enyi ambao mna wachumba kule ambao wanakushawishini sana, inakuwa hata sababu ya kutuma utu wenu nyinyi, tambueni ya kwamba wallahi Allah subhanahu wa ta'ala anakuoneni. Enyi wale ambao mnao wakejeli wanawake wa kuvaa manikabu wa kujistiri, na nyinyi nakwambieni ya kwamba enyi ambao mnao wadanganya wanawake msijistiri, hamtapata wachumba wala nini. Anayegawa riziki ni Allah, na mchumba ima ndoa ni riziki kama zingine. Kwa hivyo wewe ukikaa ukajistiri, Allah subhanahu wa ta'ala simevifanya kwa kumridhisha, lazima atakupa riziki ya mme, tena mme bora, mme tajiri. Dada zangu, mama zangu, na nyinyi ambao mnaowazuia watoto wenu wasiolewe kisa kwa wanaume ambao hawana pesa wala nini. Hivi kweli wewe mama yako tukichunguza vizuri, aliolewa na baba yako alikuwa bosi, lakini Allah alimfungulia. Ni dalili nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha. Wandugu zetu sokoni walioa wake zao hawana kitu, wakaja wakawa karani, leo ni matajiri, wanawapa kazi watoto wa mjini. Hayo yote ni mawaidha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha. Dada zangu, msikati tamaa, anayegawa riski ya mme ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tusikati tamaa kwa huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuzidishe kutenda mema yatakayotufaa baada ya kufa. Waliokufa huko wanatamani warejeshe duniani, watende aliyokuwa mema, yale ambayo leo yapuuzia. Na mimi na wewe leo tuko hapa duniani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala ad-dunya mazra'a akhiratu maktasaba wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaanza ukilani kiumbe kibovu sheitani. Allah tunamwomba tukinge na balaa zake na vitimbi vyake. Sifa njema na kamilifu za mustahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye amejalia dunia hii ni nafasi ya kulima kheri na insha Allah akhera itakuwa nafasi ya kuvuna thawabu. Ni amri na sharaf kumsalia mtume wetu Muhammad kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tumsalie mtume wetu Muhammad na watu nyumbani kwake na masahaba zake na wale Waislamu ambao watafuata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho. Allah tunamwomba atuweke miongoni mwa watu hao. Naam, tunatoa shukrani za dhati sana Jamiatul Khairia, kundi la Khairi, Association Burundaise pour la Bienfaisance ABB, leo tarehe 3 mwezi wa 11 2024 miladia, tumemaliza harakati zetu amna wa salama. Tumewapa wagonjwa wetu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuyakusanya au tuyakusanye kupitia ndugu zetu makarimu mbalimbali. Tumewatembelea na kutuletea, nasi tukatafuta tukajiunga ili tukasaidia kadhia hii. Ndugu zetu Waislamu, msichoke, kwa sababu Prince Regent hapa Charles pana matatizo ya wagonjwa. Wagonjwa wanahitaji chakula, wagonjwa wanahitaji madawa, wagonjwa wanahitaji sabuni, wagonjwa wanahitaji vinywaji, wagonjwa wanahitaji mpaka pesa ya kutolewa hospitali, mpaka nauli pindi wanapotolewa hospitali, mpaka hata wakifa baadhi yao kugomboa mauti zao. Hii ni kazi ambayo Jamiatul Khairia huwa tunaifanya. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ar-Rahman, aljazau al-ihsani illa al-ihsan, je, malipo ya wema sio wema? Malipo ya wema ni wema tu, ndugu zangu watukufu waheshimiwa Waislamu. Na Allah anaendelea kusema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, tusaidizane katika mambo ya kheri na ucha Mungu na wala tusaidizane katika mambo ya uadui na ubaya waja Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wallahu fi auni abdi ma kana abdi fi auni akhi, Allah iko tayari kumsaidia mja pindi mja atamsaidia ndugu yake. Watukufu waheshimiwa Waislamu, njooni tujumuike na ndugu zetu, njooni tujumuike na wanaharakati wenzetu, njooni Waislamu, acheni vitanda vyenu mara kwa mara kila siku ya Jumapili, tembelee hawa wagonjwa. Haya ni mabustani ya peponi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapotezi ujira wa ule mja ambaye anatenda wema. Waislamu wa bara la Amerika, Waislamu wa bara la Australia, Waislamu wa bara la Europa, Asia na Afrika, tushikamane katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, shirikiane. Waislamu, njooni mtuone. Ofisi inapatikana barabara ya 19 namba ya nyumba 13, namba za simu 61 77 84 14. Huyu ni Khalid Mabeti, mzee wa harakati kutoka Prince Regent Charles. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sala ni muhimu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume hata katika usia wake wa mwisho alikuwa anahusia swala, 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 na wale ambao mnawatawala au mnawapelekesha, mnawachunga katika mkono wako wa kiume. Hapa anakusudia wake zetu, anakusudia familia zetu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kulingana watu wataghafilika, watu wataharibika, watu watakuwa na jambo ambalo sio lizuri katika maisha yao ya dunia. Mtume akasema akhiri zaman, watu watayapenda mambo matano wayasahau mambo matano. Mtume akaashiria jambo la kwanza akasema yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah, watu wataipenda dunia alafu wataisahau akhira. Waja Allah subhanahu wa ta'ala, watu wengi tuko resi na dunia, watu wengi programu kubwa ni ya dunia, na Allah anasema bal tuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Tumekithirisha sana kuitafuta dunia na akhira ndiyo bora yenye kubaki, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu dunia, haujakatazwa kupenda dunia yako, haujakatazwa kujiandalia mambo mema katika dunia yako, lakini mengi tunayafanya ni kuiharakia dunia. Tunanyonga, tunachinja, tunaua, tunaiba, tunakula riba, tunasema uongo kwa ajili ya kuikusanya dunia. Jambo la pili, Mtume akasema yuhibbuna almakhluq wa yansawna alkhaliq, watu watawapenda viumbe alafu wamsahau Muumba. Mtu anakuambia bila fulani, bila nani, Wallahi mimi singelikuwa hivi. Allahu akbar. Anasahau kama makadara ni ya haki Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndio anagawa, Allah ndio anatoa kila kitu, na mpaka wazazi, mzazi anafika kumuita mtoto wake yeye ndio baba, mama, stoki imeisha, ni hivi na hivi, kwa ndugu zako shule, nyumba ya kupanga, baba yangu, mama yangu. Mzazi anamta mtoto yeye, jua nini? Anamchukua mtoto anamtia mpaka nafasi ya uungu. Yuhibbuna almakhluq wa yansawna alkhaliq. Jambo la tatu Mtume akaashiria akasema, yuhibbuna alkusur wa yansawna alqubur. Watu watapenda manyumba, watapenda viwanja, wanataka makasri, watayataka alafu yaisahau kaburi ya waja Allah subhanahu wa ta'ala. Na kaburi ndio ya kutengeneza, kaburi ndio ya kuiandalia, kaburi ndio kila kitu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hao maisha ya hapa duniani tunapita, tutaiacha hii dunia, tuitayarishe kaburi yetu, tutayarishe mwanandani wetu, kwa sababu watukufu waheshimiwa Waislamu, hii dunia si lolote wala chochote. Penda nyumba zako, kuwa na miliki, lakini ziwe za halali. Na hizo nyumba kama ukuzoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mapato yake au programu yake, unasema unawachia watoto ambao watakuja kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, alafu hisabu ni juu yako wewe, wallahi hiyo nyumba haina nafasi. Watu wanapenda manyumba yao, wanasahau makaburi yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kila nafsi itaonja kifo na kila mtu atapata ujira siku ya Kiyama. Na Mtume anasema alqabru rawdan min riyadil janna au khufurun min khufurani niran. Wallahi, kaburi ni miongoni mwa bustani ya peponi na ni miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam. Allah atunusuru. Kwa hiyo watu tunapenda manyumba yetu, tunasahau makaburi. Allah tena akasema katika aya Quran subhanahu wa ta'ala, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kitu kitakwisha, atabakia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anaendelea kusema katika yale mambo matano, yuhibbuna almala wa yansawna alhisab, watu watapenda mali wasahau hisabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu tunakusanya, watu tunanyongana, tunauza unga, tunauza vilevi, tunafanya mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hayaridhii kwa sababu ya kutafuta pesa. Yuhibbuna almala hubban jamma, watu watapenda pesa mapenzi yaliyokuwa makubwa waja Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho Mtume anasema yuhibbuna dhunub wa yansawna tauba, watu watapenda machafu, watapenda maasi ya kila aina, alafu wasahau kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu waheshimiwa Waislamu, leo zinaa imekuwa kama ni maji ya kunywa. Leo ona itabia mbaya chafu ya watu wa magharibi, wanathibitisha wanahakikisha watu waoane wao kwa wao, wanaume kwa wanaume, mwanamke kwa mwanamke, watu wanadangana, watu wanalawitiana, watu wanafanya kila kitu kichafu kwa kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hizi gharika watu tunapata watu Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yamekuwa magumu, hali ni nzito, kila kitu akieleweki waje Allah subhanahu wa ta'ala. Juu ya makosa, madhambi yamekuwa mengi, watu wanacheza kamari, watu wanakula riba, watu wanakula mali za mayatima, watu wanakula mali za Waislamu, watu wanafanya mambo mabaya katika maisha ya dunia, wallahi, kwa minajili ya kufanya nini? Ya kuitafuta nini? Ya kutafuta hii dunia. Na dunia si lolote wala chochote waja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waja ambao mliamini, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba iliyokuwa ya kweli. Huo ndio ujumbe wa leo kutoka kwa mzee wa harakati Bwana Khalid Mabeti Athman Bahame, nawatakia kheri katika maisha yenu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin.